Serikali imetangaza mipango ya kufufua bwawa la matumizi mbalimbali la Koru-Soin ambalo ujenzi wake umekwama kutokana na sababu kadhaa ikiwemo madeni ambayo mwanakandarasi anadai. Naibu mkuu wa wafanyikazi anayesimamia utoaji huduma na ufanisi serikalini Eliud Owalo, ambaye aliongoza ujumbe wa serikali kutembelea eneo la mradi, alisema kuwa mkataba wa sasa unahitaji kulipwa zaidi ya shilingi milioni 800 ili mwanakandarasi aendelee na kazi hiyo, huku akiongeza kuwa mipango imeanza ya kulipa fedha hizo ambapo zitagawanywa mara mbili, sehemu moja kwenda kwa mwanakandarasi na nyingine kutumika kulipa fidia ya ardhi.
The State Department of Water has made a request to the National Treasury to the tune of about 900 million Kenya shillings for purposes of this project. The suggestion we have is that once that money is disbursed by the Treasury, half of it will go towards payment of the contractor to partially defray what is accrued to the contractor, the financial outlay accruing to the contractor based on certified certificates. We have agreed with the contractor that subsequent to receipt of the same, he is going to instantly resume work. The other half, 50% of whatever money is released by the Treasury, will go towards compensation. So we are suggesting that the most important and urgent thing is to get this project back to life through the budgetary provision from the National Treasury. But subsequent to that, we suggest that this project be listed for purposes of consideration under the newly established Infrastructure Development Fund, so that we are able to get some monumental financial outlay to be pumped into this project at once, so that it is sorted out once and for all.
Bado tukiendelea, asilimia 75 ya visa